Mahitaji na yale mahitaji yako juu ya uwezo wake. Kwa hivyo unapotoa pia uwezo wa kuwasaidia wale ambao maskini wakafanikiwa wakastawi, wale maskini, Mungu naye atakuacha. Maana Biblia inasema ya kwamba amsaidiaye maskini kwa njia yoyote ile, sio tu in term of money, sio tu in term of material things, amsaidiaye maskini kwa njia yote, sio tu katika eneo la pesa au kwa njia ya mali, ukamsaidia pia hata kufunguka ufahamu wake, kutambua vipaji vyake vya asili, kutambua nguvu alionayo, kutambua fursa, kutambua uwezo alionao, kutambua afanye nini katika mazingira alionayo, na kisha yule mtu akajitambua na akafanya na akafanikiwa. Maandiko yanasema amsaidiaye maskini umkopesha Mungu. Kwa hiyo unamkopesha Mungu hata kumsaidia maskini kujitambua ni nani, kutambua fursa zake, kutambua vipaji vyake. Kwa hivyo usiku wa leo Mungu atusaidie sana. Sisi kama Mtawala Radio tuna imani hii tukisema ya kwamba tuna uwezo kabisa duniani tukaishi kama vile mbingu inavyoishi. Ndio maana maarifa haya tunayokupatia ni maarifa ya kwamba unaweza ukaishi maisha ya mbinguni ukiwa hapa duniani, na kila unachokihitaji kipo hapa duniani. Ndio maana tunatoa maarifa ya kimbingu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kustawi, ili uweze kujengwa, ili uweze kuimarishwa, ili uweze kukuzwa katika kila eneo la maisha ya kwako. Kwa hivyo hebu jiunganishe na redio hii ya baraka sana, ambayo malengo yake ni makubwa, kuwatoa watu katika hali ya kutojitambua kiroho, kimwili, kiuchumi, kielimu, kibiashara, kimahusiano, katika jamii, katika ndoa, kielimu, kila eneo la maisha, ili uweze kujitambua. Ndio maana tupo mahali hapa usiku wa leo wa kipindi kizuri cha Chanzo Halisi cha kuweza kujua mawazo ya Mungu na maarifa ya Mungu juu ya maisha ya kila siku. Mungu akutendee makuu usiku wa leo, na Mungu afungue ufahamu wako. We uliye asubuhi, Bwana akufungue asubuhi ya leo. We uliye jioni, Bwana akufungue jioni ya leo. We uliye mchana, Bwana akufungue mchana wa leo. Na sisi ambao tuko Afrika Mashariki masaa haya, Bwana akufungue ufahamu wako zaidi, maana maarifa ndio yanayofanya mtu kutoka katika hali ya kiumaskini. Bwana akutendee makuu, Bwana akuinue. Shalom, ubarikiwe sana, kwa maana huu ni wakati wa baraka kwetu. Basi moja kwa moja twende kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Hii ni kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, kwamba naulia tena kipengele hiki, neno Taurati Kiebrania maana yake ni sheria ambazo Mungu ameziweka kupitia maandiko matakatifu ili kuwaongoza watu katika maisha ya kiroho na hata maisha ya kimwili. Kwa hivyo tunakwenda straight forward kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura yetu ya 15. Nadhani hapa mahali tuna habari kidogo ndefu katika dakika hizi chache, ili tuweze kupata picha ya kile ambacho nataka nikuangazishie usiku wa leo na asubuhi ya leo na jioni ya leo. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza, kila miaka 7 mwisho wake fanya maandalio, na jinsi ya maandalio ni hii: kila mkopeshaji na akiache alichokikopesha. Yaani ikifika miaka 7 kama ulimkopesha mtu, maana ni miaka ya Jubilee, basi yule ambaye ulimkopesha unamsamehe, unamwachilia. Hii ni kanuni ya nyakati zile. Angalia, amwache aliyemkopesha mwenziwe. Anaendelea pale mstari ule wa pili, anasema wala asimlipize mwenziwe wala nduguye. Angalia, kwa kuwa imepigwa mbiu ya